Sasa ya wacha,
Na tumesema holiday yako nini, off day yako ilikuwa.
ilikuwa fiti sana mi ai, silikuwa kufyeka fyeka.
Sasa wewe ulienda kudu? Ah, wapi? Obu mubia zuko. Oh, lakini best pia.
Maze niligundua aje nikikaa sana tao nakosa energy fulani sana, kidogo niingie maisha.
Sasa wacha nikuulize. Ina feel aje kuishia day moja ocha? Because mimi na feel like unahitaji kitu kama 3 days ndo accomplish.
Acha hivyo, nilikuwa na medi ni buy tu sanduthi, nilikuwa naenda daily.
Daily. By the
Unajua kudozi kwa bedroom yako vile ni fiti.
inashika.
Kunguni zangu zilifurahia, mende zilifurahia, kama ni umbu yani zilifeel ile damu yetu ya kiume imerudi.
Father amekaa.
Unaget?
Master amefika.
Otherwise na wewe Kingman, jana job ilikupelekaje?
Job imekuwa best jana. Tumekuwa ma outside shooting.
Yes I.
Lakini ikakuwa sawa, mambo ikaenda safi.
True, true.
So leo tuko ndani kwa ndani.
Yeah man.
But anyway, iko sawa, karibu tena mazee.
Iko vulai.
Ehe.
Pia mimi nashukuru, jana ndo nimekuwa nikitembea huko side za Bushangala pia. Alafu nikapata kuna farm fulani ya British farm wanajiita Chantel Gold Kenya.
Shanta Gold.
Shanta Gold, mimi nawaita Chantel.
Na watambua.
Sasa wanadai Kenya iko na deposit ya kitu ka 683 billion ya gold.
Bana mazee.
Eh?
Unajua kitu nimeiona asubuhi.
Iko kwa gazeti, si ndio?
Bas.
Got my eye, nasema yani tuko na 683 billion underground mahali hapa Bushangala, hapa Isulu. Sasa walikuwa wanataka NEMA iwapatie license ya kuingia underground.
In fact, I think leo wako na public participation. Kuuliza wase wa hiyo area, nyinyi mnakubali hii gold itolewe? Kuna kitu ilitumwa kwa invite ya media ya sisi wanahabari tuende tu attend. I think Joshua ataenda huko.
Oh, Joshua Tenda ya atupe full details.
Lazima representative wa Mike pia atupe full details tujue. Hey bana, gold 650 billion.
Ni kibao.
Rootsy.
Ni kibao hadi mimi naona ni kama niende huko gold mining. Lakini sasa ido unajua tukipiga hivi 600 and something billion tunaiona Ikolomani ama ni do sasa ni America?
Imagine.
Unajua kwanza it is in a dollar form. Hata vile ni hesabu ni dola. Hii do tunaiona pale Ikolomani kweli?
Sasa hiyo italingana leadership yenye tuko nayo, una get ile design yenye juu hiyo ni the local people. Unakumbuka ile situation yenye ilikuwa kwa nini ya mafuta ya nini Turkana? Haikuwa benefit the locals. Sijui kama bado wana drill hiyo mafuta.
Hiyo inadriliwa iko.
Lakini sasa still haijabadilisha huko Turkana ma natives bado wambaki.
The natives.
So inalingana na ukicheki hiyo situation yenye Waarabu na ukicontrast venye Waarabu wali discover mafuta yao na venye imetransform Arabian lands huko hivyo, na uangalie venye South Africa ili discover gold na gold venye ina impact society ya South Africa, ukicontrast ndio unagundua leadership ndio iko na ngori, una get.
Yes, sasa, yeah. Sasa kumaanisha tukapata leadership poa, ido inazungumzwa inaweza patikana hapa Ikolomani.
Unajua kuna ile design yenye kuna kuanga na agreement between the local leadership, the natives na wase wenye wanakuja kuchukua hiyo burungu, kwa say for example si ni gold kwa hii situation, una get.
The natives.
Na uzuri hii kitu imekuwa timely, lakini sasa sielewi. Unajua hapa inaitwa aje? Hapa Iguhu hapa chini. Past tu Iguhu kidogo.
Napata.
Wanaunda nini ya kampuni ya kunini gold.
Hii yenye kwa hapo after River Yala.
Bas. After riba ni Iguhu, si ndio?
Isiukhu, ni River Isiukhu ama Yala iko hapo? Ni Isiukhu, River Yala. Si chini pale umetoka Mahoho.
Bas, after Mahoho. Bas. Hiyo kampuni unajua. So hii discovery I think iligunduliwa before. Kwa sababu unajua there is no way wanaweza piga hiyo kampuni bigi kama hiyo kama hawako sure raw material ilitoka wapi.
Inatoka wapi?
So I think sahi tu wameona tu, wacha tuwaambie ni aje nyinyi mmekalia gold, mnafaa mwanze kuchangamka isaidie ma locals.
Na ndio watu ambao wamekalia gold. Si gold wamechukua sana.
As in?
Yani like ndio watu waambie hii gold iko hapa, kitu 600 and nini nini. Kuna yenye washachukua already ndio watu waambie yani.
So sidhani Hiyo ni according to me venye naona, mi sidhani. Lakini kitu najua, unajua the locals the way wanafanya, si tumeenda tumepiga story kadhaa huko za gold miners wale wanaitwanga artisanal.
Yeah, the gold.
Yaani wale watu wenye wanatumia local means za kutoa gold, wanateremka huko chini wanaanza kuvuruta na nini na kamba, una get.
Means za
Hawa wasee ndo wame have ku benefit na hiyo ni deposit. Lakini unajua kwa sababu ya ile limitation na tools pia mnatumia kumine hiyo kitu, hamwezi enda deeper. So I think hawa wasee wamekam na wametumia zile modern equipments na wamerealize ni aje gold iko huku. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya kwanza story yenye ilitoka Roots, unajua ilikuwa gani? Already gold ati ilimainiwa hapo, hizi zenye hawa sasa wana mine tu saa hii ni deposits. Zile zenye ni deposit ama wanaita mabaki. Mabaki inaitwa deposit. Ndio.
Remains sama.
Kitu kama marime zile zenye wazungu ati kitambo.
Wale.
Wazungu walikuwa na mine gold.
Hapo.
So gold yote iliisha, kitu yenye baki hapo ni enye hawa wenzetu hawa wenye wanakaa Bushangala na hizo ma area hizo wanachukuanga tu deposit. That's why utaona wanatoa tu tunatoshana hivi kidogo, hata yenye haiwezi reach ile yenye wanaitanga inaitwaje, economic nini, kuna economic terms yenye huwa wanatumia, yani hata si grant haiwezi tumika for trading, proper trading, kwa sababu ni kidogo, unaget, tu kagramu kidogo.
Gram. Grant.
Lakini sasa ukiona hii ya 650 billion hii itabidi makampuni zimeletwa, na I think most likely itabidi wasee wamechujwa huko.
Na sasa hiyo tukizingatia kuchujwa. Hebu imagine watapewa dopoa ndio wachujwe pale.
Tena fiti. Lakini hiyo tena unajua tuko na leadership yenye iko na good leadership na but bad leadership iko kibao Roots. Ile design yenye leaders wakigundua kuna kitu kama hiyo wanatumianga wenyeji kujibenefit.
Yes sir.
Mimi nataka nikupatie example mbili. Na sasa taja jina au ma politician. Example ya kwanza ni SGR. Na example ya pili ni yenye nimekuambia ya mafuta. Do you know most of hizo farms zenye zilikuwa walidiscover mafuta huko Turkana zilikuwa owned by politicians?
Na before zilikuwa zinaoniwa na politician ama zilikuwa
So wakati feasibility test ilienda kufanyika ground, wakarealize ni aje kuna oil deposit hapo, una get.
mafuta.
So unajua kabla waambie locals, wanaenda kwanza wanaambia authorities. Ni aje unajua kuna possibility ya mafuta kwa huku. Authorities nani? Au politicians. Au politicians kusikia. Sasa unajua locals bado hawaja realize juu hawajaambiwa.
Wananunua shamba yako do mingi.
Juu hawajaambiwa. Unapata? So politician wana kama unawaambia ni aje, si tunadai farm zenu.
Yes sir.
Kwa sababu wewe Roots umekaa place yenye imekuwa desert, hauwezi panda shade, huwezi panda kitu yoyote, huwezi panda mmea, huwezi, yani hakuna kitu inakufaidi.
Ni desert
Yani, the only thing yenye tu unafightia ni kwa sababu it's ancestral land.
land.
Unaona? That's the only connection yako no farm. So mtu anakuambia mtu anakuja anakuambia ni aje tiplo moja tunakujenga 1.5.
Unaweza ziko hapo. Niuzie hii.
Buda, huko kwenu mlikuwa mnauzanga tiplo 50,000.
Okay.
Mtu amekuofa 1.5 tiplo moja, wewe uko na eka 10. Na anakuambia anachukua eka hiyo 10 yote ukikubali tiplo moja 1.5. Wewe hujui backstory yake ni gani? Kumbe backstory yake anajua the bigger the land the wealthier, kwa sababu the
Juko anaenda kuipewa hata
deposit za mafuta zitakuwa kibao, unaget? So akaenda akabaibai akabaibai akabaibai. So by the time locals wanakuja kurealize ni aje mafuta iko hii place, waliuza hiyo mashake, unaget?
wameuza mashamba
And that's the same thing yenye SGR pia walido.
ilifanya. Yeah.
Wakati hiyo feasibility test palitapita ilifanyika, politician anaenda long though hiyo line yote wakabuy hizo mashamba zote na wakakuja
Waka hike price hadi ilifika mahali gavili kwenda kataa kuzibai.
hike price. Unakumbuka? Kwa sababu aje tiplo na we imagine hiyo size yenye truck ya nini inapita.
Juu mtu ya nini inapita.
Unajua si kitu bigi, lakini ukiangalia do yenye iliwekwa hapo.
Yeah.
So inalingana pia the locals, local leadership na politicians, especially local politicians, goodwill yao kwa local people. Unaona? Wakienda tu na ile system ya ni aje hawa ni watu wetu, kwa sababu local politician roots relatives wetu.
Kweli. Ni mabrothers zetu, mafathers, yeah, our mothers.
So wanatoka within, si mabrother zetu, eh? Kwa sababu ni tricky sana wewe nyi kuelect mtu wa outside, so unajua ni tricky.
Yeah, man.
Lakini kama wewe ni Mwanga for example, ama mimi ni Mkamba hivi, kama mi nakaa Ukambani, si obvious ndavotia Mkamba.
Yeah.
Lakini sasa most huwa wanaweka interest yao mbele ya the local people, so noma.
Yes, sir. Yeah. So, ni noma sana. Na tukiangalia sasa upande wa seme huku Bushangala pia inaweza fanyika ama already ni kitu inafanyika, ndio ikuje kwa gazeti hivi, huende hata pengine baadhi ya big names wameanza kubuy mashamba huko.
Already.
Alafu tukiangalia environment, juzi tumekuwa na mudslide kule Marakwet na big issue ilikuwa kwamba these people wamecut trees down, na ukiangalia Bushangala Isulu already iko na shimo mingi sana underground, ziko shimo mob sana.
Mazee. Yes.
Kwa mtazamo wako huoni bado ni kitu hii gold ikizidi kumainiwa sa juu inaenda kumainiwa sa ina large
Scale.
tunaenda kuleta hapa makampuni manini, haitatuweka kwa risk ya siku moja kukuwa na mporomoko wa udongo, sababu zile mashimo tunaweka huko chini ni kibao.
Yeah. Hiyo bado tena tunarudi kwa story yenye napiga ya bad politics na bad leadership, kwa sababu kuna the way vitu hufanywa na routine fulani. For example, wamediscover, hata tusiende story mingi, murram hapa leo, murram inafaa iundwe ikuje itumike kuunda barabara kama hii highway ya Kisumu Kakamega, una get?
Kisumu Kakamega.
So obvious watakuja wachimbe hii murram yote na maybe inaenda chini deep. Environmental, inaitwaje hizo vitu zao za environment ina state kuwa wakati mnakuja kutoa kitu kama hiyo murram ama something ama minerals, after mmetoa mzibe wa shimo kwa sababu ina pose risk. We imagine scenario yenye Rootsy wamekuja wametoa murram area kama ya radius ya kama 100 meters, si ndio? Then mvua imenyesha kibao, unajua already hiyo imeturn into a hata si swamp, dam.
A swamp. Dump. Kuna yenye ilifanyika Malaa kule Joska Malaa Kangundo Road, mahali panaitwa Kware. So inaitwa Kware, ni Kware.
Yeah. Ilikuwa quarry.
Sasa ilikuja siku moja ika flood mpaka ikaanza kubeba wasee. Sasa na wasee wa Bushangala ndio kwe
So kwa hii situation ya Bushangala, according to me, venye tunaona tu ni kwa sababu wamediscover in large deposit, benefit yake ni kubwa, so they will use modern equipment. Unapata ile scenario yenye itabidi locals waachilie hizo nini, hizo mashake au wakuwa well compensated.
mashamba.
Kama ni hizo kina Shanta Gold na hizo makampuni ama outside companies zitakuja after ku mine your gold, wa mine in a right way, in a situation whereby yenye Rootsy after wameshatoa kwa hiyo shimo gold, wazibe hizo shimo kabisa na mchanga, una get?
Kweli.
Ndio hata after hiyo kwa sababu 650 billion si ati ni do kibao in a country wide sense. Ile ya tukiongea in a country sense ni pesa kidogo sana, lakini sasa tukiongelea in an individual sense ama community ni pesa kibao, unapata?
Yenye aka community ya
So 650 billion tukiamua tuna mine almost 65 billion per year, hiyo 10 years gold itakuwa imeisha, alafu hiyo mashimo itabwaga.
maisha ina pose risk sasa.
Exactly, una get? Cause after wamemine hizo gold, kwani hiyo place itakuwa abandoned? Kuna watu watataka kurudi hapo kureclaim hizo land. Exactly.
Na sasa tukiangalia mambo na wages, hii mambo ya mining sana sana wengi wana face cheap labor. Sijasikia mining yenye wasee wanalipwa tu poa.
Especially saa hiyo, unajua saa hiyo watu wanageta aje huko hivyo.
So, na mi niko sure watu wataingia kwa hizo mashimo ndani sasa ni sisi ma local, watu wa humu humu, watu watakuwa na kuja na matrakta ni wakukuja, lakini sisi wa humu humu ndio tutakuwa tunaambiwa tuende huko ndani.
Yeah.
Unaona wanaweza kuwa na means zenye watatulipa poa, ama bado itabakingi tu ni sufferation.
Kuna juzi ulinichapia story ya fulani ya, unakumbuka kusema ile laini ya We are living in a man eat man society.
Man eat man society.
Hata tujikaze roots aje, lazima tu kuna mtu atanyorosha mahali.
Yeah, man. Are kweli
Unaget? Hata tujaribu kulainisha aje, kuna mtu lazima atanyoroshwa mahali.
aje. Noma sana.
Unaget?
Yes I.
So from land acquisition to compensation to hiyo employment to wages, hizo zote zitakuwa influence. Utapata sasa hata locals hawaandikwi, watu wametolewa outer.
Wengi watatoka nje.
Una get?
Kwanza locals wakianza kudai pesa mingi, wataanza kuletewa cheap labors wa nje sasa.
Una get?
Wataleta kutoka Uganda.
So still hata wale wenye wataandikwa still pia watafinywa, si international standard.
Yeah man, yeah man. So hata wenye wanaenda South Africa kutoka Kenya wanaenda cheap labor. Unaona? Speaking of Uganda, Uganda jo wanadai mwapatie Indian Ocean.
Maze, lakini watu waelewi Museveni. Mimi naelewa Museveni.
Hebu niweke mzee nimwelewe.
Wacha nikuelewe. Unajua Museveni anaongelea story gani?
Gani?
East Africa integration.
Hebu ifafanue.
East Africa integration ni Museveni, unajua Museveni alichukua kiti from nini through coup.
Yeah.
Uganda haijai kuwa na elected leader tu ile proper.
Ni ukweli, ni ukweli.
So unajua hiyo. Cause kina Obote, kina nani au huyo ni king.
Labda Kabaka Mutesa one.
Na king na unajua siku hizi kingdom watu hatu recognize kingdom kwa sababu unajua kingdom ina entail hii shamba yote ni yako. We are your subjects. Hiyo ndio kwa maana watu UK wanapiganga nduru juu ya sisi unaona aje UK yote.
Yeah. Man.
So for situation ya nani ya Museveni hakutaka hii idea ya boundaries zenye colonialist walituwekea sisi, especially countries za East Africa, hizi three countries.
M7. Kenya, Uganda, TZ.
Exactly, una get? So wakati kuna there was a time hii East Africa Community ilikuwa inaitwa na jina fulani. Its first meeting ilikuwa about kuvunja hizi boundaries. I think ilifanyika kabla Kenya ipate independence.
Ndio British kitu British.
Kwa sababu I think Uganda ilipata independence, Uganda na Tanzania zilipata independence before Kenya, si ndio?
Not quite sure.
I think kitu kama hiyo. So kuna backstory hapa tamu, nataka kuchapia. So after Tanzania na Uganda, hebu check community. Alafu niambie.
Hiyo nini, wewe endelea tu na hiyo story
Hiyo independence year ya TZ na Uganda na ya Kenya.
na Uganda.
I think Kenya 1963, Uganda na TZ 1962.
Zinafuatana tu.
So wakati both TZ na Uganda ziliget independence, unaget? Kuna story ilikuwa tusikuwe na boundaries. Unaget? So walikuwa na get Kenya, walikuwa waka ngoja Kenya.
Wapate
Hiyo time hata Museveni hakuwa, I don't think yes, yeah, hakuwa president. Walikuwa na ngoja Kenya ipate independence ndo wavunje hizo boundaries. But sasa the
Okay, sikia.
hebu
Tanganyika 1961 from Britain, Zanzibar 1963, alafu kuna United Republic of Tanzania, hii ikafomiwa 1964, Kenya 1963 from Britain, Uganda 1962, Rwanda 1962, Burundi, Uganda 1962,
anataka Uganda. Bas. Sasa hiyo story iko hivi.
Tanganyika 1961.
Tanganyika na Uganda 1962.
Yeah.
So 1961 na 62.
Yeah.
So wakati Tanganyika na nini na inaitwa aje na Uganda ziliget independence, hawakutaka zikuwe countries the way zilikuwa partition na wazungu.
Uganda.
So walitaka East Africa ikuwe one country. But Kenya iko imepata independence then, una get? So the idea ilikuwa ni wangoje Kenya ipate independence ndio wavunje hizo boundaries.
Boundaries. Wakuwe uko country moja.
Exactly. But sasa unajua mahali iliharibia ni gani?
Onyato nini?
Kenyatta. Wakati kulikuwa na opportunity ya tulia.
I saw the man.
Wakati mzee mwenyewe Jomo, wakati alipewa opportunity, kumbuka Jaramogi ndio ilikuwa akuwe president. Sijui kama kitu unajua.
Okay, mi huwa nasikia
Jaramogi ndio alipewa opportunity ya kunini, lakini kwa sababu Jaramogi hakupitia mambo ya detention nini nini, akasema the rightful owner wa hii kiti si mimi, Kenyatta. But Kenyatta alikuwa still store. But wakati Kenyatta alipewa that opportunity ya kukalia hiyo kiti na Tanganyika na Uganda wakapropose country moja, president alikuwa akuwe Kenyatta akaona ni tricky, Ndo nimeionja.
Country moja. Mmoja.
Ngumu.
Na kwani angekuwa urezi wa East Africa juu
Sasa si unajua ndo umechukua hawa sasa unajua wamekaa kwa politics, unajua venye wangecheza. Una get?
Uganda na
Na TZ wangecheza. Wewe unajua ndo umeget to independence. Maybe kufight inaweza kulemea uget.
Yeah.
Hiyo time politics ya Kenya iko imegrow ile design yenye tumemature. Kenyatta akasema ni aje? Ngumu. Tulieni kwanza. Hebu kwanza wacha tuweke system zetu together kwanza as Kenya, kwa sababu ndio tumepata tu independence. Wacha tujaribu kuweka systems vizuri, alafu hiyo story tuonge endelea.
Baadaye hadi wa leo
Years zikaenda hiyo community. Hebu angalia union yenye ilikuwa before nini?
before East Africa au si ile ya British ni Imperial nini nini.
Before East Africa Community. Sijui ilikuwa inaitwa nini? Sio. Wewe angalia tu what nini East Africa Community ili succeed which nini union.
So Onyato alikuja akaruka hiyo story.
Onyato sabotage. Ali sabotage design ile, tulieni kwanza tuweke systems. After that, unajua power, wanasemanga power is sweet. Umeonja onja uprezi. Kwanza unajua ndio founding father, kuna hiyo fanfare nini nini. Ikakuwa tricky. So coming back to story ya Museveni sasa. Cause I think Uganda wali realize watakuwa na limitation in terms of vitu fulani. Watakuwa landlocked, una get? Hata wakati Museveni alichukua kiti, still alikuwa an advocate for kwa nini tusikue country moja.
Museveni.
Museveni. Museveni hajawahi kuwa ule mtu mwenye, hajawahi pata tu wale partner wenye wanakubali tu ni aje, wacha tuvunje hii kitu iko on country. Lakini Museveni anakuanga of the idea. Hebu check video zake za nini.
Museveni ako na hiyo idea ya kwamba
So hata sasa akiongelea, unajua sasa alichukua in sense ati anataka Kenya ikuwe ina allow Uganda ku CZ.
anataka au, speech yake nilisikia anataka direct.
Sasa wase walichukulia kwa hiyo context. Si hiyo context. Context ni hii, vunjeni hizi boundaries. Ndo Waganda wasikuwe na limitation ya pia tuana access ni tukue country moja.
Na sasa tuvunje countries kwa through war.
Si through
Juu ukiangalia
So aliingiza mambo ya war kwa sababu amejaribu, kama yeye amejaribu diplomacy imeruka. All along tangu achukue kiti. Hebu uta Google tu after show. Utaangalia story. Because mimi nimeifuatilia sana.
Nakupata.
All through tangu achukue kiti through coup. Amekuwa anajaribu kuadvocate. Ni aje? Si bana tukue nini bwana? Tukue country moja. Ni nini inafanyanga atukue country moja? Kwa sababu Waganda kuna, uliona analogy yenye alitumia. Kwa apartment si atu watu wa ground floor ndo wana own nini compound. Hata watu wenye wanakaa
Juu.
upper floor pia wana deserve hiyo compound. Akitaka kushuka aote juu hapo chini.
Hapo iko sawa.
Exactly. But sasa tukichukua kila mtu ako hiyo flat mzima, kila mtu ako na nyumba yake, ana own nyumba yake hapo, ndio tutapoteza hiyo compound kwa sababu mtu ata claim compound.
Kweli.
But sasa mtu mmoja akisema compound mzima ni yake, au watoto wote wenye wanaishi kwa hiyo flat wataenjoy hiyo compound. Hiyo ndio design Museveni alikuwa anaongelea, unaget? Lakini sasa Wakenya wakachukua concept ati anataka direct access ya Indian Ocean. Mbona angetishie ni TZ? Si TZ wako na Indian Ocean. Mbona angewatishia hiyo design?
Si ni kama direct ni sisi ndio tu na okay, kidogo tu kuna ile husema ati Kenya huwa imechukua part ya UG na FFK Naivasha.
Zi!
Kuna kuwaga ne bado hata access.
Hata still ikifika Naivasha hawata access Indian Ocean. Unaget?
Nimekuelewa hiyo ni unabonga, lakini how do you see the future of East Africa? Are we going to be still a home, a family, ama hapa pale imefikia tunaenda kugawanyika juu? Angalia TZ Suluhu anaamka na anasema ya kwamba watu ambao waliuliwa si wa Tanzania, ni wa Kenya. Umeget? Tena kuja UG juzi kuna maaktivist wawili wa Kenya wako tortured, wametochwa mbaya sana na Museveni, na bado anadai ya kwamba hata wangemadwa. Na hawa maleaders wawili TZ na UG wana claim ya kwamba wa Kenya ndio wanaharibu country zao. Unaona future yetu?
Sasa acha nikuchapie. Kuna future tena fiti. Unaona hii idea ya Museveni ya East Africa integration inahitaji tu political push kidogo. Kuna story tulikuwa tunaongelea juzi ya TZ. Tulikuwa tunasema TZ waliandamana kwa sababu waliona Kenya.
Kenya.
Na sisi pia tunashuku Uganda pia next year watafanya the same thing, kwa sababu wameona Kenya na Tanzania wamefanya.
Wameandamana.
Unaget? Hata ya 2020 hii yao ya last waliandamana, design ni ile tu uko unajua military iko, demokrasia yao imefinyiliwa kidogo, so hawezi.
Ni mjeshi ako kwa seat.
Exactly. Yeye pia alichukua power through mtutu wa bunduki, so anajua
Na pia anasema ndio wengine waichukue wakamu hivyo hivyo.
basi. Na tena hata amejipanga, si rahisi.
Amejipanga.
So for the citizens already tuko ndani ya hiyo vibe ya we are one people.
Yeah, man.
'Cause mimi sidhani kama kuna mtu, yes, kuna wenye wanaweza travel East Africa na passport. Me, I don't do. Nikiendanga UG buda, naendanga tu.
Lakini kuna siku moja hata kuhanda.
Hata ukinihanda, but inafaa ikuwe hivyo.
Haifai kuhandwa ndio.
Exactly.
Lakini sasa vile tuko ndio pia mi naona pali tunaenda, kama tutazidi kuwa ni hii malumbano ndogo hii inaenda kuwa strict kabisa, yani kuingia UG.
Na kaka, usitake kujua tena, wewe ataangalia tu ile integration yenye inapigwa, wase wana Mariana. Unajua mamangu kiukweli tu, madhangu alikuwa Mganda, yeah, buda Mkenya.
Yeah. Ni Mganda.
Unapata hiyo integration. Na tena kuna wase kibao
Bado wana
Diamond amezalisha kila country East Africa. Sijui sasa mfika.
we wamesema hadi Kenya.
Si huyu demu wetu huyu wa Kisumu anaitwa nani? Tanasha Donna. Si Tanasha Donna ni Mkenya?
Amedonia
Alidonatia nani Diamond.
Diamond kamtoi.
Yaani integration baba.
Nakubali.
Unaget? So already sisi the citizenry tulishakubali bwana, sisi hatuna hizo boundary.
Nakubali.
Ndio kwa maana Wakenya walienda wakatoa John Heche kwa prison, kwa nini, kwa detention ya immigration ya TZ wakamuingiza Kenya. We are one people.
Hebu nikuulize, tukimalizia, activist maana yake, ama ukielezea mtu mwenye hajui, unasema ni activist wa Kenya, hebu ni chambulie activist ni mtu aina gani?
Unajua activist ni ule mtu mwenye ana fight for a cause. Inaweza kuwa different cause. Kuna health activist ule mwenye anapigania na sometimes kuna inakuanga broken down into tiny tiny topics. Tuseme for example a health activist anaweza kuwa ni ule mwenye anapigania fibroids in women, fibroids activist, kuna nini nini. So kuna wale pia exactly.
Kama Wajackoyah pia ni activist kivyake.
Pia ni activist kidesign yake.
Yeah.
Kuna political activist au anapigania tu good leadership nini nini. Kuna different activists.
So let me based on political activist.
Exactly.
Sababu nataka kuongelea Nicholas Oyoo na Bobby Njagi. Hao walishikwa TZ na wale wengine walisodomiziwa huko TZ. Kuna mpaka ya activist.
Yes.
Mpaka yake ni gani?
Rootsy, still narudia kitu nilikwambia. Rights yako, rights yangu inaanza mahali yako inafikia. Yako haifai kuingia kwa yangu, yangu haifai kuingia kwa yangu.
Na yako
Unaget? Same way na countries. Constitution yangu inafaa ianzie kwa boundary yangu.
Yangu.
Kuanzia huko kuenda, hiyo ni yako.
Hiyo ni shida.
Yes, kuna international law of which ina govern hiyo international activism na way tunaweza handle nini activism, but kuna limitation kwa sababu as much as kuna international law, bado kuna national law, kuna constitution yenye ina govern every country.
Like sasa kama hii
Unaona? Sidhani kama President Ruto anaweza kubali activists kutoka Tanzania wakuja mcriticize Kenya.
hiyo ndio swali nilikuwa niulize. Hao wenye walienda UG walikuwa wanafaa kwenda ku criticize huu msee ndio, na same time waende kwa rally ya Bobi Wine.
Sasa ndo unaona
Activist anafaa ku take stand.
so si hivyo. Na unajua inakuanga viewed in different ways.
Juu hawa
First of all, ma president ama leadership kwa hizo countries zita feel like unakuja kudestabilize
political
environment. Unaget? For example, Tanzania imekuwa into elections. There's no way watakubali activists kutoka Kenya. Na so wamekuwa wanaona Kenya the way tunajiconduct. Unapata?
Hawataki maactivist wa Kenya.
Of course huwezi kubali ati nyinyi mkuje ati watajua mnakuja kuchocha na kuinfluence wa Tanzania wa riot. Unaget? The same way na Museveni. Museveni hawezi kubali nyinyi muende kwa nini kwa rally ya Bobi, kwa sababu anajua mtainfluence watu huko hivyo. Mkipewa opportunity Babu Owino alipewa opportunity. Kuna time Babu Owino, si unajua Babu Owino ako banned in Uganda?
Hata TZ, eh?
I think.
Hata TZ.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna time alipewa opportunity ya huko na akaongea activism vitu anaongeanga huku. Unajua anaongelea Uganda. Ai, buda, walimwambia huku scam tena taku
Hata TZ alideportiwa.
Exactly. Juzi alikuwa analalamika, oh, hao watu wanashuka kwa constituency yake, unajua JKIA. Embakasi East.
Alidai atakuwa na wakazia na atawakazia day moja.
Bas. Hizo kazia buda.
Anacheza na babu.
Hao ni ma president. MP buda atoke huko atamnyorosha.
Babu, aya, cheki, acha niache huko pia mimi naweza nyoroshwa. Sasa mimi kenye bado najiuliza, Nicholas Oyoo na Bob huyu walikosea kwenda kwa rally ya Bobi Wine na au kwenda kwa rally ya Bobi Wine ni njia moja wameenda kumsupport, sababu mimi najua kama ni
Activism inakuanga view. Unajua kuna individual na kuna wewe Rootsy na kuna what Rootsy does.
mimi sasa pasa
Sometimes huwa ina collide in a situation whereby watu wana confusing to separate the two.
The two.
Maybe hao wasee walikuwa wameenda kwa hiyo rally ya Bobby kumsupport as them kama hao. Una get? As Bob
Bobby friends, not as Kenyan activist.
Sio Kenya na activist. Kenya na activist wanaweza argue, activism yetu itaisha kwa boundary. But the moment watakuona hivi Roots wanajua, huyu ni ule activist mwenye huwa anazua Kenya. So of course analeta activism huko. Hata uexplain aje watakuview hivyo.
Ndio tukimalizia na director tuambie time ni short.
Yeah, director photography.
Inafaa basi kama ni activist wa seme ni political sana sana, kwa mtazamo wangu mimi naona asiwahi enda side yote. Kama ni yeye ni activist ameingia UG, aeke rally yake yenye si ameshikana na maactivist wa UG, yenye si ati ameshikana na political party ama aspirant wa UG.
Sasa unajua kitu yenye hiyo haiwezekani ni juu activism kwa hizo countries zimefinyiliwa. Una get? Hakuna tu mtu mwenye ata openly apart from Bobi Wine. Na wewe umeona venye Bobi Wine na akina huyu mwingine Besigye.
Besigye. Besigye hadi ni black huko amepigwa shock.
Na unajua bas, na unajua funny thing about Besigye ni hii.
I don't want to be a president.
Na unajua funny thing about Besigye ni hii, alikuwa cousin ya President Museveni na personal doctor.
Yep.
Una get? Na imagine venye anapitishiwa hii ngori yote kwa sababu hiyo you want to change the ile narrative iko kwa leadership. Alafu nataka kudestabilize. So unakuwa viewed as activist mwenye anataka kudestabilize. Alafu most of this hii changamoto ya mavijana kutaka leadership ni from activism. Unapata? Hata ukiangalia kina Boniface Mwangi, si ametaka MP out of tu kwa sababu ameona tu nimepiga activism. So ni ngumu sana upate activist kutoka Uganda anashikana na Wakenya kwa sababu the moment watasema tunataka kuhold rally, maybe in Kenya activist wa Uganda watakubaliwa kuhold rally, lakini ni UG na TZ baba.
Lakini UG noma.
Wewe unaona wanahabari, kuna wanahabari wenye wako wamechajiwa with treason Uganda kwa sababu tu ya ku-air hizo nini riot.
Treason sasa ni kunyongwa.
Buda. Lakini hiyo story ya kesho.
Unanipigia story kesho jamaa.
Kesho, hiyo ni story yangu ya kesho.
Yaani nimeshtuka na baki pia mimi niache tu story hapo. Sasa kama ni kuongea alafu nasikia pia mimi ni treason ati story za Aizo na Rootsy.
Ni treason. Tunataka kudestabilize Kenya. President anajua si tunampenda.
Orezo si tunakupenda.
Tunataka we want the best for this country.
Yes, na tunapenda mpaka opposition. Mi hakuna mtu tunachukia because we want the best for this country.
Tunachukia tu bad leadership.
Tunachukia bad governance and most of all we love Kenya to the maximum.
Man, hatuna country ingine Okay.
Tukimalizia bro, ni Kenya tu, my sweet land.
I'm going back to Africa and Kenya.
Wazee, Kenya sasa ikilipuka hakuna mahali tunaweza enda.
Bana mazee.
Situpatane Moro, mimi nataka kwenda kuona vichaka huko nje nasemaje.
Muhimu sana. Unajua si ni watu wa multiple talent.
Yes I.
Hata mimi nataka kwenda kukaa chini mikato mikato yangu.
Yeah man.
Wananiitanga super editor. Nikitoka hapa yani mimi nikikaa hapa mimi ni mtu tofauti, lakini nikitoka hapa
Kuna mwana tu cut, delete, copy, paste.
cut, delete. Hiyo ndo mambo yangu.
Sawa bro.
Lakini niko best.
Ehe.
Shukrani mazee.
True.
Mafans wetu wa subscribe kwa all our social media handles mazee, TikTok, Facebook, X, Instagram, YouTube mazee, pia mu like, mu share. Hii content ni yenu, mtupatie stories na hii information pia ni ya ku Kuwaelimisha na pia kuwainform.
Na pia tulisema mwenye ako na kastori anataka kutupigia, tunakuwelcome hapa, viti ziko mob.
Viti ni kibao. Ni ile tu sasa tujapanua.
Utakam. Si sasa kamera ni ya watu wawili.
Muhimu.
Tutakuita hapa pia unatupigia kastori kako, whether ni political, spiritual, we bora kitu nafikiria mafans wanaweza fanya nini?
Wanaweza bambika na
Till tomorrow, me say adios.
Adios.
Yeah, man.